We are good. Thank you very much. And welcome to BIG Media TV, where I tell you that this is the best platform you can ever learn to drive on how to drive with a team of experts. If you want to be a competent driver, keep on watching the previous episode and welcome to the today's topic is topic number 5, part number 3. Topic number 5 is about road signs. We have learned about part 1, about warning signs. We've learned about part 2, about regulatory signs, and now we are in part number 3, the final of topic number 5. This part 3 of topic number 5 speaks about informatory signs. Keep watching, subscribe, like, comment, ask me the question by the comment section, and I'm going to answer you just right away. Thank you very much. Share this video with your friends. Watch the previous episode and remember to put on the notification bell for you to watch the coming episodes. The reason why you should learn via this channel is because what I'm going to teach you is something that you should know, and even the law guarantees that you should know that. Thank you very much. Keep watching. So today is about informatory signs. So my dear student, you can write informatory signs. That's our today's lesson. Yes, informatory signs. Informatory signs. Basically, for those who are watching me by the YouTube, we are in topic number 5. Topic number 5. Topic number 5. Topic number 5. Part number 3. Topic number 5, part number 1 was about warning sign. Topic number 5, part number 2 was about regulatory signs. Topic number 5, part number 3. Today we are going to learn about informatory signs. So basically what you should know that the word informatory comes from the word inform. So first point you can write and say they are used to inform. They are used to inform. So they are going to inform you on what maybe you would wish to have, what maybe you would like maybe to take, what maybe you might need for your journey. So basically, they offer you with information. Are we together? Yes. Point number 2, can I say they are further divided into 2. Informatory signs, they are further divided into 2. Informatory signs, they are divided into 2. Number 1, advanced direction signs. Part 1 is about advanced direction sign. Part 2, they are called facilitative signs. Facilitative signs. Part 1, we've said it's about advanced direction sign, stroke route confirming sign, stroke route confirming signs. Part 2, we call them facilitative signs. Nice. So, under this lesson, this is a part where we are going to learn. Maybe if you are in Nairobi, for example, my student, I'm training them in Nairobi County. But in Nairobi County does not mean that you only be driving in Nairobi. Will you be driving in Nairobi only? No. You will be driving even in other 47 counties. Now, the thing that will help you to drive in those far, far counties is about the advanced stroke route confirming signs. Route confirming signs start from where you can see the green. The right, eh? We call it right green. This is right green. Yes, eh? Right green. Yes? Hii color ni gani? Yeah. Kerumo, you are ladies, nyinyi mnajua color hii ni color gani?
Light green.
Light green. Ah, huyu ni kama hajui ni gani? Sorry?
Shade ya green.
Shade ya green. Okay. Right? Light green. Lakini light green kuna watu wengi. PUC ni gani? Yes. So that's what you can see having green, eh? Greenish, light green, light blue, hapo hivyo sijui na hapo hivyo. These ones you can see kuanzia hapa kuja hivi hadi hapa. Hizi. They are called the advanced direction signs, stroke route confirming signs.
Kuanzia hapa kurudi huku kwenye unaona kuna blue, kuna red. They are called facilitative signs. So, informatory signs are divided into two. But number one, we call them advanced stroke route confirming signs. But number B, we call them facilitative signs. Now, these route confirming signs to advanced direction signs. The advanced inamaanisha, for example, wenye wameajiriwa mnasemanga wacha nikule, wacha nikule, wacha nikamate. Boss, nikamatishe ka advance kidogo. Anakuta ka advance kama ya pesa ngapi? Unaona? Sasa the advance inamaanisha aje? You get before. Are we together? So it is just the way they have given a contradicting name or maybe a different name from what we know as a warning. See, warning signs, we call them warning signs or hazard sign or precaution signs. Pre means before. Advance means before. Are we together? So it's another name for pre. Are we together? Yes. Now, these signs, you get them pre, before where you want to go. For example, kwa mfano, if maybe you are traveling in Thika Super Highway and maybe you want to go to Kahawa Sukari. Kahawa Sukari ukienda hivi, Kahawa Sukari iko side gani? Ya left ama ya right? Ya right. So to your right unapata pale juu katikati ya barabara kuna kibillboard kikubwa pale kime cross, umekiona ngapo? Then kuna hizi color za green na kuna some arrows inakwambia ikienda hivi umeenda Githurai, Githurai 44. Ukienda hivi utaenda Kahawa Sukari. Are we together? Yes. Ukienda hivi straight utaenda wapi? Thika. Are we together? Yes. So these signs unazipata katikati ya barabara. There's a big billboard pale juu kabisa. Then there's got this route confirming signs. Basically, they help you to know from where you are. They give you directions on where you will go next. Are you together? Or rather, they give you an opportunity to choose where you want to go next, and it tells you where to go. Are you together? It gives you a lot of options. And among those options, they tell you where that road travels to. Are you together? Yes. Nice. Now, can we go through the advanced or stroke, the route confirming signs? Number one, we call it advanced direction sign. Advanced direction signs. Advanced direction signs. So the first three, they are called advanced direction signs. This one is called advanced direction sign for roundabout junction. Advanced direction sign for roundabout. Umeshika vizuri? Yes. Advanced direction sign for use on slip road at a grade separated junction. I repeat. Advanced direction sign for use on slip road at a grade separated junction. Advanced direction sign, advanced direction sign, advanced direction sign, advanced direction sign for use at a roundabout junction. Advanced direction sign for use on slip road at a grade separated junction. It means, for kwa mfano, kuna hii junction ya 75. Ukisha travel kidogo karibu na KQ hapo Naivas, kuna roundabout ingine. Tumeelewana? For use on slip road, slippery, unajua slip road. How together? Slip road at a grade separated junction. Kuna junctions ziko separated. Are you together? Inamaanisha unaweza ukataka mahali tofauti tofauti, sawa sawa? Yes. Yes. Haya. Umezipata hadi hapo? Let us read, all of us. Advanced direction sign. I can't hear your sound. Advanced direction sign. Advanced direction sign. Advanced direction sign for roundabout junction. Advanced direction sign for use on slip road At a grade separated junction. Again, advanced direction sign, advanced direction sign, advanced direction sign, advanced direction sign for roundabout junction, advanced direction sign for use on slip road at a grade separated junction. Haya, this one advanced direction sign for non-trunk road. Meshika hiyo. Advanced direction sign for non-trunk road. Haya, before I proceed, but now I hope you've known the first column, si ndio? This is advanced direction sign for non-trunk road. This is advanced direction sign for slip road at a grade separated junction. This one is advanced direction sign for roundabout junction. The three of them, they are advanced direction signs. Now, we have in this route confirming sign, we have what we call trunk road and non-trunk road. A trunk road is a road that can connect you from one province to another province. The word province was used before countries are introduced. Are you together? A province means like one country to another country. So trunk road is that road that can take you from one country to another country. Tumeelewana vizuri? A non-trunk road is a road that cannot take you from one country to another country. Rather, it can take you from one county to another county. Umeelewa kwa vizuri? If you are taking short note, take short note of that. A trunk road is a road that can take you from one province to another, from one country to another country. A non-trunk road is a road that cannot take you from one country to another country, but can take you from one county to another county. Are we together? Yes. Trunk road are identified by letter A. So whenever you see letter A in front of the route confirming sign, it means ukifuata hiyo barabara utajikuta kwa the neighboring. Are we together? Yes. A non-trunk road is usually represented by the word letter B. They use alphabetic. So letter A is for one country to another country. For letter B, it is from one to another county. Are you together? Letter C, it is from one sub-county to another sub-county. Are you together? So letter D, it is from one, yeah, ward to another constituency, eh? From one constituency to another constituency. Letter E is from one ward to another ward. From E tunaendanga letter gani? Yes? D, eh? Are you together? So zinafuatanga aje? Hivyo. So letter A, mnasema letter A from where to where? Good. Letter B? Letter C?
One sub-county.
D, from one constituency to another constituency. E, from one ward to another ward. Are you together? Now zinafika hapo kwa E. Kurudi E, kurudi chini hizo zote. Ndio tu barabara tuko, yes, lakini hatupatikani kwa map. You cannot trace them via the GPS. Are you together? Tunaitwa miscellaneous direction. Miscellaneous direction. They are the roads that are not found or located in the map. In the map. Hiyo ni mtu analalanga, anaamka, anaamua wacha nitengeneze kabarabara hapa, katokea ile ng'ambo ingine. Are you together? Yes. So, a trunk road is a road that can take you from one country to another country, and a trunk road is a road that cannot take you from one county to another country. Are you together? Rather, but from one county to another county. Yes. So, when you see the letters represented here, A, ukifuata hii barabara ya Eldoret, utaenda neighboring county, country.
Country. Hii njia ya Taveta pia iko na A. Taveta pia unaingia to the neighboring nini hapo? Yes, country. Pia ya Nakuru. Si Nakuru utaenda upite Nakuru ndio uingie wapi? Eldoret ndio uende na huko. Si ndio? Yes. The same na Nakuru hivyo. Hata ya Thika hii pia, hata hii ya Thika hii, barabara ya Thika. Ukienda Thika utaenda to the neighboring country to this side. Yes. Pia Garissa mbele ya Kitui na hapo. Si tuko na neighboring nini hapo? So ukipata hiyo, ukipata njia ya Garissa, utajikuta uko kwa wenyewe huko. So whenever you see letter A before any numeric, the numeric after the alphabet, the numeric start the gap for the route. For example, ukiwa Nairobi pale, unapea mtu direction. Unataka kwenye akatoka, akafika Nairobi. Unataka akuje wapi? Embakasi. Ama unataka aende wapi? Utawala. Ama unataka aende wapi? Kitengela. Sawa sawa. Unamwambianga panda Madrid, route number 33. Si ndio? Anasema, "Halo, nitapanda route namba ngapi? Route namba ngapi?" Si ndio? Unamwambia route number 33 ama 23 ama 24. Sasa the numeric you can see behind the alphabet, it is the road route number. Every road has got a route number. Are we together? Yes. Ukienda Karen pale kwa matajiri, Karen, Runda, wapi? Kilimani, unapata kibao imesimamishwa hapo, unasikia court number. Court number fulani. Are we together? Hata inakuwa ingine inakuwa na road name. Elementaita, Kilimanjaro, Samini. Yeah? Ingine Nzioki, yule mwimbaji sugu. Yeah? Ukienda pale kwa Wakale, unapata ule tutamuitaga aje? Maridichi. Unapata Maridichi. Unajua Maridichi? Unapata Maridichi. Are you together? Yaani, in short what I mean, barabara zimepewa maji. Kwa mfano hapa Nairobi, si kuna Oginga Odinga Road, si kuna Uhuru Highway, si kuna Ronald Ngala, even streets, are we together? Yes. So the same, hizi barabara zimepewa route number and route code. So kuna alphabet na the numeric. Ukiambia mtu niko A2, an international drive, mwambie niko route A2, amejua uko njia ya Garissa. Are we together? Kwa askari wenye wako kwa barabara nini, hawasemangi, "Uko wapi?" "Niko Thika. Niko Thika." Hapana, they don't talk that way. They say, "Hello, over A2, confirm route order." Are we together? So huyo atajua mwenye ako kwa nini. Sitaki kumwambia sana. Unajua maana ya retired commando. Retired commando. Eh? Mimi commando, lakini ni ile yetu na DJ Afro ile cha, cha, cha. Ile ya China. Unaona? Yes, they usually talk in that direct. I hope you have understood very well. Si ndio? Yes. For example, Nairobi, ni street gani unajua inaitanishwa na nani? Kirumbo? Unajua street gani imeitanishwa na nani?
Sitomboya.
Wewe si ni matusi bana. Tom Mboya. Felix, unajua gani?
Kimathi Street.
Kimathi Street. Pius? Eh? Ronald Ngala. Mungu ni mwema. Karibu useme. Wacha niseme. Haya, eh. Kimeumana. Pesa Nairobi. Eh? Kuna River Road, si ndio? Kuna hata Wangari Maathai Road, si iko pale Thika Road, ukiingia na town hapo hivyo chini. Sema kuna yenye imeingia town straight, kuna imekata, inaitwa Wangari Maathai Road. Ukikamata hiyo inatokeanga Westlands direct, si ndio? Yaani kuna mingi zimepewa na majina tofauti. Si hata hii ya Utalii Road, hii ya Utalii Road. Kuna Thika Super Highway. Kuna hii Express Way. Are we together? So they are many, they've been given road alphabet number and been given road numeric number. Are we together? Yes. And for those that are not found in the map or GPS, they've been called miscellaneous direction. They are small, small roads that have been generated, but they are not identified in the map or maybe even in Google.
Ni Google. Si ndio? Kama kakajia kwa hapa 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 kakwenda kwa Kioko, haka kajia ka. Haka kaka kwa mama. Lakini ukikata hiyo unajikuta wapi? Harvest. Si ndio? Yes, that one's a miscellaneous direction. So, what we have called them, we say they are route confirming signs, and we've known the alphabet that are going. Kama hii C, it means that Njoro, ukiingia na Njoro, C inasimamia from one constituency to another constituency. So inakutoa Njoro inakuja to the neighboring hapo. Si ndio? Huenda kataishia tu hapo. Lakini before branch na Njoro uende straight kabisa Eldoret huko, ukifuata hiyo barabara yote main, utaingia to the neighboring country. Are we together? Yes. So hizi zote zisikuchanganya. So every time umeona hizi, you have an idea. Unajua ukifuata hiyo barabara utaenda to the neighboring country. So usiende kwa barabara unasimamisha utaanza kioo. Habari, hii barabara inaenda wapi? Hata inaenda Rachuonyo, Rachuonyo. Inaenda Rachuonyo ama Sogonoi. Inaenda Sogonoi. Are we together? Anaweza kukudanga Nairobi kama huna pesa. Nairobi pale. Kitu ya bure ni salamu. Na hiyo si na hata hiyo salamu si bure actually, ni ile ya kukuita, "Come baby come." Miguna said, "Come baby come." Eh? Ukisema tu usalimike. The next step anaanza kukuuliza kitu. Kibeti mama imeenda. Jamaa simu imeenda. Are we together? Hata salamu hapa Nairobi ni moto sana. Lakini nowadays ukora imepungua. Imepungua. Mimi nilikaribishwa Kanairo ile wakati ilikuwa inaitwa Kanairo. Wacha nowadays inaitwa Character. We are welcome to the Institute of Character Development. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa Kanairo. Eh? Jamaa wawili wanatembea tu, mmoja nyuma yako, mwingine anakupita anakuja mbele yako hivi. Mwenye ako mbele yako anaangusha wewe ka kitu kadoge nono anaangusha. Pa. Mwenye ako nyuma yako anaona zimeangushwa, so anakimbia kimbia anachukua. Alafu na kiherehere nakwambia, "Shh, usiongee, usimwambie, usimwambie, kuja, kuja, kuja." Unaona nadhani kimeuma, hizo kama 50,000. Unaona? Usiongee, usiongee, kama 50,000 nyingi. Hebu shika, shika uweke. Na usitoroke, unipea pia mimi, hebu tukawane. Unaona? Eh? Mnaenda kachuo. Mnaenda kachuo. Anakwambia before ufungue wacha. Hebu fanya aje? Kuna mtu tulikuwa na yeye, hebu leta simu yako tumpigie, simu yako tumpigie, nimwambie niko je. Ake simu ndio tugawa. Mimi sina simu, mimi hata sikuwa simu, lakini kuna namba yake. Unapewa namba, unafinya, unafinya, unaweka. Ukishaweka namba, si wewe unasikiza tu, inaitana. Niongee, niongee venye ni iko. Wewe na wewe ushashikwa mind, kuna 50,000 hapa tugawane, usitoroke nazo tugawane. Unapeana simu. Akishakamata simu, huyo na Usain Bolt ni kitu moja. Zia. Anaingia kichungu, za, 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 unamkosa. Unasema, "Ah, kama niko na 50,000," unafanya hesabu. Simu nilikuwa nimenunua 10,000. Ah, niko, unarusha pesa kwa mfuko. Sasa hiyo moto inapigwa. Unaenda unakaa mahali. Yeah, unakaa mahali, unafungua. Oh my God. Mashilingi. Mashilingi kama ya 50, ya 50 bob. Nyingi hiyo. Ha. Alafu juu imefunikwa na 50. Sasa unakuta umepewa 100. Unaona? Saa hiyo umedanganywa, simu ya 10,000 ime Nairobi. So the same ukiwa dereva, I am advising you, usiende ukiulizia nini? Barabara. Yeah? Beba simu yako, weka GPS. Karibu niseme G4S, my God. Aki ulimi wewe. Si G4S, ni GPS. GPS inamaanisha Ground Positioning System. Ground Positioning. Yes. Makofi kidogo. You never knew, lakini you know. Makofi. Yeah. Ingine. You never knew. Now you know. Huko unajua, sasa unajua. Ati? Si global ground. Yeah, lakini kuna kwa pia ingine kwa global. Are we together? Kuna global na kuna ground positioning system. Tumia G4S.
GPS, yes. Tumia GPS. And don't trust GPS too much because sometimes it fails. Jamaa mwingine wa Uber akanibeba before ninunue gari. Wa Uber kunibeba, kumbe anatumia GPS. Sasa mimi nimekaa huku nyuma. Alafu kuharibu, hiyo wakati nilikuwa nimefinya kasuti vizuri. Nilikuwa nimefinya kasuti. Na kama nakaa kama mheshimiwa. Sasa naambia jamaa, mimi naenda wapi? Karen. Nilikuwa nimeitwa na one of my student. Sasa pale kunibeba, unaweza sijui hasa ni wapi. Sasa yeye anatumia GPS. Kwenda naambiwa, I think, lakini kama alikuwa anapenda hiyo sauti huyo msichana. Sio alipotea. Alikuwa anaambiwa, "Please, there's 100 meters turn to the left, proceed straight." Hapa anapiga jamaa anaenda. Anapata kati ya kwanza, anaingia. Tulikuwa tumeambiwa 100 meters. Akisha turn tu hivi, kasichana kako very, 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 very hard working. Kanapenda kazi yake. "Please, turn to the left, turn to the right. In the next 265 kilometers ahead." Nashindwa, si tulikuwa 200 meters ndio tufike. Imefika hadi times two, na iko na 60 juu. Tulipotea, alizunguka. Juu ya kuaminia nini? GPS. Are you together? So it is very good and essential for you to know where you are going. That we should say my drivers must be able to know how to give and receive direction. Make a call where you are going. Know utakamata njia gani na utaenda aje. Are you together? Because yes, you can trust GPS, but some, they usually give an incorrect direction. Because the area you are, the network is very poor. GPS uses what? Network. If network is very poor in some location, itakumisdirect. Are you together? Yes. It's very good for you to know how to receive and give direction. If you have to ask for people that you are going to get right on the way, the best thing is usichukue kitu ya bure. Umesikizana vizuri wanafunzi wangu? Me I'm training responsible drivers. Beba cash, kamia, 50, 200, punch hivyo. Unapima mtu unaona huyu level yake ni ya punch. Unaona level yake ni ya so ama finje chwani. Unaona? Are we together? Ukimuuliza mpeni. Are we together? Habari yako? Yes, naenda mahali fulani fulani. Najua njia ni hii lakini siko sure. Hebu niconfirm kama ni hii. Ni hii. Oh, sawa, nimefurahia sana. Shika hii, enda nunua nini? Credit. Si ndio? Ama ununue tu matunda hivi. Na umesema ni hii ama mimi sioni kama ni hii. Yaani ushampea kabisa. Unajua, huku umetoa toll, lakini ukitoa toll na kafikia saa kupenda ile inafaa. Are we together? Kinaumananga. Hii Nairobi before nijua vizuri, nilikuwa nimetembeza. Mimi hata nilijua Huduma Center bila kutabiriwa na mtu. Nimeambiwa ati unajua sasa kanisa ni Kamukunji, ni pale, nikupandia pale Koja. Sasa mimi nimeteremka na River Road. Unajua nimetoka Tom Mboya Street, nika cross pale Luthuli, nikajikuta wapi? River Road. Nauliza jamaa, sasa njia ya kukanyanga Koja stage ni gani? Aliniambia, "Wewe mbona unapotea? Si huku umetoka ni huko." Sasa ananirudisha kwenye nilitoka. Akaniambia, "Rudi tu hivi. Usiende left ama right. Kata yote straight kabisa. Utaona duka mbili za M-Pesa. Hapa kuna building kikubwa kabisa. Mkono wa kushoto. Usiteremke. Kuna kanisa kamepanda hivi, enda straight. Na hapo juu kuna kibillboard imeandikwa sijui Parliament Road. Kanyaga kabisa. Ukishapita hapo mbele, Koja stage iko wapi?" Na mimi si nikakamata, nikakamata, nikaenda. Brrr, nikaona, hey, kai, hata karibu nishikwe na heart attack. Hai, huku ni kwa president. Kai. Haya. Nikapita tu, ai, mbona sifiki?
Sasa mimi hata naona kwa Pastor Ng'ang'a, sikuwa najua hata nitajua kwa Pastor Ng'ang'a. Juu ya kuzunguka hiyo Uhuru Highway. Unajua hiyo Uhuru Highway? Karibu tokea Haile Selassie huko ndio ushike hii ya kwenda na wapi? Kitengela hii ya kwenda Kitengela hiyo Mombasa Road. We moto sana. Ndio nikapata mtu huyu akaniambia hata mimi naelekea penye unaenda, hata mimi niko naye. Nikaamua na huyu koni anayeni escort nini? Nikaamua sasa nilikuwa naenda one step kando. Akiniangalia muangalie hivi nika. Twende tu. Unaona? Kisiumane. So everywhere. Ukitaka mzuri vitu ya bure si mzuri. Sana sana for the drivers. Hata ukienda petrol station, beba kachwani. Pea huyo mtu nini? Chwani. Atakwambia na miguu haina pumzi. Lakini before utoe toll, hako me. Are we together? Yani be a generous giver. You are not giving for you to receive a service. You are giving generously. It will help you one day, one time. One time. Yes. So I am not, for those who are watching me, I'm not encouraging you whatever, whatever, how you want to phrase it. No. I want to help you that be a cheerful giver. Yani prepare your heart to be a good person. Ukiwa kwa barabara kuna madereva wengine watakukunjia sura, utashangaa hata wewe. Are we together? So to eliminate that, have a happy smile. Hata mtu ukikasirishwa na mtu wako, wewe just smile. Umekasirika lakini una you are smile. Are we together? Yes. Tumeshwa kuzuia kitu mbaya kutokea. Good. Now, nimewatoa nje ya class kidogo wale tulikuwa kwa class. It is part of learning. Are we together? Yes. So, we've discussed about the route confirming signs. We've discussed about this one we have learned so far here. Hapa tulisema ni gani? Kerubo, hii tulisema ni gani? Time for the test. Advanced direction sign.
Advanced direction sign for direction.
Road. Good. Pius?
Advanced direction sign, a slippery roundabout integrated.
Umejaribu sana. Umejaribu sana. Good. Advanced direction sign for use on slip road at a grade separated junction. This one, there is
Advanced direction
for roundabout junction. Good.
Advanced
Sign.
direction.
Yani you must be sure of yourself. Hata kama you are not right. Yani wewe sema kama uko. Mimi ndivyo nataka ma driver wangu wawe sawa sawa. Ukiwa kwa barabara you must be sure. Yes. If you are not sure, do what you are doing like you are. Yani kama umeamua umeamua, ni kufa kupona.
Hata kama unajua.
Tembea kama unajua, hata kama hujui hivi, na ukiona watu nini. Na mtu akikusalimia, peleka salamu kwa soko. No, no. Usiwe ati good, pale town uwe good. Kitaumana.
Kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya. Eh? Wengine kuja kuniambia, sijui mwalimu, si unavalia nguo materials, wewe ni boy unavalia ka jeans hivi, nikamwambia nani? Mimi hakuna kitu sijui. Usini advise, mimi najua kila kitu. Tena mimi si wenu. Are we together? Sasa pale town, unaona mtu anakuambia sijui kuja kuja tuko na offer, tuko na discount, sijui shika hii, shika mata hii, kama before utoke hapo umekoniwa mbaya. So chunga. So this is signs will help you to know where you are going. So nikikufunzia how to drive in, if I teach you how to drive in Nairobi, you can ever ever drive your vehicle everywhere, even outside the country. Just like last year, I taught I right now is in Qatar. Natumia picha akidrive gari huko. Nilimfunza kwa gari yenye steering kwa side ya right. Pale anaenda kudrive gari yenye steering kwa side ya left and she's doing very quite well. Nilifunza na manual pale niambia gari ni automatic lakini pia kuna manual. Are we together? Yes. Barabara huku huwa tuna keep left, huko wana keeping right. And she's doing quite very well, very well. Alipata kazi huko and she's driving. Hello. Keep watching. Thank you very much. So, this one iko na A. Kwa hivyo itakuwa nani ama trunk.
Is it a non or a truck? So it's a truck. So you say advanced direction sign for trunk road. Haya, ya kwanza hii ilikuwa advanced direction sign for non-trunk road. Haya, this one, one side is a trunk road, another side is a non-trunk road. So this one you are going to say advanced direction sign. Advanced, nimeongea sana so ulimi inakuwa mzito. Hope mnanielewa, si ndio? So advanced direction sign for trunk and non-trunk road. So this one combines both. Advanced direction sign for trunk road and non-trunk road. So this one obviously advanced direction sign for non-trunk road. The three of them, they are called route confirming sign. Route confirming sign. The three of them, they are called route confirming sign. Route confirming sign. Route confirming sign. So this one, this one, they are just the same, similar. They are called direction sign for trunk road, direction sign for non-trunk road. This one for Kanaiboi, the same. Directions for non-trunk road. Are we together? This one, 0.13, direction sign for non-trunk road. The three of them, but number nini tumesema ni route confirming sign. Route confirming sign, route confirming sign, route confirming sign. And we are done with that. This one is tulisema ni miscellaneous direction. Zile barabara ambazo hazipatikani kwa GPS ama kwa map. Are we together? Yes. Sasa kutoka hapa hizi ziko na blue kurudi huko, tukasema zinaitwa facilitative signs. To airport, to Nairobi Hospital, to free car park, to the toilet, parking, to parking. Hii nayo ni gani? Pedestrian crossing. Hii nayo ni hospital. Hii nayo ni one way traffic.
One.
Hii nayo ni no through road. Hii nayo ni
Cyclist only.
cyclist only. Hii nayo ni in, out, no entry, no exit. Haya, can you discuss a little bit about this? For example, parking and maybe supermarkets. Wanatumianga hizi. Yaani kuna mahali pa kuingililia, kuna mahali pa kutokea. Kama pale hivyo Naivas, tushaenda na nyinyi pale, sio? Kuna mahali pa kuingililia, kuna mahali pa kutokea. Lazima uwe makini sana zile kuingilia penye huwa wana.
Okay.
Sasa ndio watu wa memes. Na ule boss wetu Meme Road hajafika na wauliza amelala sana. Meme Road aliniambia sasa msichana mrembo lakini sasa mbona uingilie supermarket kwa exit? Unaona? Yaani kwa jaribu kusema kuchanganyikiwa. So these ones we check them very very careful. So taxi hii ni bus. Yes? Bus stop. Yesterday, for those who are watching us, topic number two, we discussed about the orals of general questions, and we discussed about the difference between a bus stop and a bus station. Were you in? Hey, yeah. Kumbe niko na classes mingi. So make sure you watch that episode. Eh? But we discussed about those orals of general questions. Make sure you watch lesson number 2. We discussed about the differences. Are we together? Yes. Good, good, good. So we have that one. Tunaendelea vizuri. Iko sawa mae? Kama inaendelea. Dakika ngapi? 1 hour.
39.
That's 9, eh? We are good. So we discussed about the difference between a bus stop and a bus station. And kama nikiguza kidogo, a bus stop is where some passengers alight and others some board. While a bus station is where all passengers alight and all passengers board. A bus stop is where some passengers alight and others board. While a bus station is where all passengers alight and all passengers board. Are you together? Yes. Yani bus stop ni kwenye Watu kadhaa wanashuka na wengine wanapanda. Nayo bus station ni kwenye wote wanashuka na wote wanapanda. Are we together? Yes. Sasa a bus station, you know kama BS hizo unazijua, si ndio? Yes. What's the name given now to a bus stop? To a bus stop. These are some special places set aside alongside the road where bus do pick and drop. The name given to that designated position is called road shoulder way. A road shoulder way ni kama iko hapa iko hii tu traffic hapa nje. Si unaona pale iko kando. Si kuna mahali barabara imeenda ikachomoa kabega hivi. Inaitwa road shoulder way. Are we together? Yes. So hivyo unafaa kupick ama kudrop because we said no stopping at the middle of the road. So those positions help you to pick or drop passengers. Good. So this one is a priority over oncoming traffic. If you can recall from part number 2, topic number 5 of the lessons we are moving on with about the priority for oncoming. This is for oncoming traffic. This is priority over oncoming traffic. Priority over oncoming traffic. Nice one. So this one is used under the oncoming traffic. This one is priority for oncoming traffic. This one is an underpass. This one is about the overpass. Flying over underpass. Are we together? So you get this one when you are joining from a two-way traffic to a one-way traffic. You get this one when you are joining from a two-way traffic towards a one-way traffic. Are we together? Yes. This one is to Mombasa ama town identification sign. So when you are joining every county, every town, you get the name of that county. Are we together? So town identification signs. This one is chevrons. Still the previous lesson we discussed about the chevrons. Chevrons are reflective gears used by heavy commercial.